Nendeni nao watu. Mwende, si mnaenda kwa bibi, nendeni nao. Acheni kuwapa simu. Kazi yao njia nzima ni kupiga tu. Let me take some photos. Some photos. Some photos, yeah. For what? Tangu umeanza kuchukua picha ziko wapi? Ziko wapi hizo picha? Mnafika kwa bibi, bibi ni mgonjwa, badala ya kukaa na bibi hapo na kuongea naye na kusikiliza, mmeenda kwanza mmeweka mikono mfukoni. Mama, nunua matunda njiani, wape watoto wabebe, wajue kwamba tukienda kwa mgonjwa hatuendaji mikono tupu. Tunaenda tukienda kusalimia ndugu zetu, hatuendi tukiwa tumeweka mikono mfukoni. Tunaenda tukiwa tumebeba kitu, na tukifika pale tunawasikiliza, tunaongea. Huo ndio binadamu. Lakini siku hizi kizazi cha kushangaa shangaa, cha kujifanya wazungu, kufika kila kisa wow. Oh. Unakutana na kuku hapo vile, oh kuku, oh. Wewe hujawahi kuona kuku wewe? Wow. Kila saa wow. Hii ndio kizazi cha kina Junior, kizazi cha wao. Wow. Wazazi, mmeelewa vizuri wanangu. Nachoongea wazazi kiko indirect kwenu. Mkisikilize. Ukiwa nyumbani, yani mzazi wako akikuona unadeki, unaosha vyombo, unapanga maua kwa vizuri, maua hayajakauka, unamwagilia, yani anaona kabisa huyu kuna mzazi wa baadaye. Kuna mzazi wa baadaye huyu atakuja kujitegemea. Na ndio maana baadhi ya ndoa siku hizi zinavunjika kwa sababu watoto wengi wamelelewa kimayai sana. Mtoto hajawahi kufinywa wala hata kugusa. Anaolewa leo kwa sherehe kubwa. Anabembelezwa, hello darling, unatembea kama vinyao. Akifika kule ashazoea kubembelezwa. Anakutana na mwanaume, kumbe ameolewa na mwanaume anafanya kazi garage. Hakai. Kila saa kudekadeka tu. Kulialia tu. Amepata ujauzito. Haya ni ya baadaye, sio sasa hivi. Lakini inategemea sana umefanyaje huku mwanzoni. Wengi ndoa huko juu hazifiki, hazikaliki kwa sababu kuna namna fulani hivi kulelewa lelewa fulani hivi kupetiwa petiwa ambayo ina destroy. Ninachokiongea hivi nakiongea pia kwa watoto wa kiume. Wapo ambao wakina mama hapo mnawapendelea watoto wenu, mnawapenda sana. Hey, my junior, junior. Junior amevimba mashavu, yuko shingo imelingana na bega. Ni mnene, yani ni mnene, anatembea unaona kama ni round fulani hivi. Yaani mtoto yuko kama hii speaker, yani amelingana kote. Kinatembea kiko round hivi. Jamani, jamani, mnalea nini jamani? Mnalea nini? Sasa huyu hajui kitu chochote, hajui chochote, yani hajui. Yaani yeye anajua kuongea Kiingereza, akikuelezea kuhusu sijui theory fulani za science, yuko very smart. When you take this one, you get Newton, you Galileo. Fanya sasa hivi unachokisema. Hamna kitu. I want to be pilot. Watu wote ukimuuliza mtu I want to be a pilot. Hizo ndege zitatoka wapi za kuendesha watu wote? Pilot, pilot, pilot. Ukiwa sijasikia mtu anasema I want to be a farmer. Unaonekana kama mjinga. Lakini wewe bila farmer wewe utakula hapa. Baada ya sherehe hapa kuna nini kinafanyika? Si kuna msosi. Umelipwa na pilot. Kwa hiyo najaribu tu kuwakumbusha mambo muhimu. Wazazi, endeleeni kuonyesha ushirikiano katika malezi. Mara nyingi unashangaa watoto wanakuja wakati wa likizo. Yaani wameondoka vizuri, ila wakienda likizo, wakikaa mwezi, yaani ni distraction ya kufa mtu. Wanakuwa destroyed. Yaani wakirudi masista wanaanza upya. Kama vile wamekuja tena kujiunga form 1. Upya. Si just msipige kelele. Sorry sister. Na ni wasanii. Yaani anaweza kujifanya ni mtakatifu wa Mungu, ni malaika kimetoroka mbinguni.
Bless you. Amen. Hallelujah. So, we. Ogopa shetani anayesali bwana. Shetani anayesali ni hatari, ni hatari. Wao katika ukweli wako, are you holy as the way you look outside? Wewe ni mtakatifu kama unavyojiona huko nje? Oh, blessed are you. Lakini.